Yes, wana mambo vipi? Hope uko poa na upo kinoma noma. Karibu tena katika ulimwengu wangu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile, tunasema tech in Swahili. Leo nataka nikwambie kuhusiana na TECNO Spark 10 Pro. Hii ni product kutoka Tecno. Mimi napenda Spark kwa sababu Spark ni mid-range phone ya kwao Tecno, na uzuri wa Spark bwana, zinakuwa na betri kubwa sana, na simu ikiwa na betri kubwa maana yake ni kwamba itakaa na chaji muda mrefu, sio? Sasa leo ni unboxing ya TECNO Spark 10 Pro. Hii hapa ni simu ambayo inapatikana katika rangi mbili tofauti. Hii ambayo nimeishika hapa katika boxi ni Starry Black, lakini ipo nyingine ambayo ni Pearl White. Hii hapa TECNO Spark 10 Pro. Ukiona simu yoyote umeambiwa Pro, kwa mfano TECNO Spark 10 Pro, Pro means professional, kwamba ipo TECNO Spark 10 alafu 10 Pro, kwamba hii Pro ina vitu vya ziada kulinganisha na Spark 10. Ukiangalia katika box juu kuna sticker imebandikwa kwenye kona kabisa, wanasema storage 256, RAM GB 16. Lakini ukiona huko kwa chini umeandika RAM GB 8. Maana yake ni kwamba ina RAM ya GB 8, lakini unaweza uka extend kuongeza kufikia GB 16. Hapa TECNO Spark 10 Pro. Ukifungua kwenye box moja kwa moja utakutana na simu ambayo bado inakuwa katika nylon, imevalishwa. Kuna maelezo baadhi. Wanasema megapixel 32, alafu kuna megapixels ya 50, main camera. Hii 32 ni self camera. Sasa cha kwanza ambacho nilipata habari kuhusiana na hii simu ni self camera, kwamba ni simu yenye self camera yenye megapixels nyingi zaidi. Unajua watu wengi wanashindwa kuelewa megapixels sio uzuri wa picha, ni quality ya picha. Naweza nikapiga picha ikawa na quality kubwa, lakini ni picha mbaya, ila nikampa mtu ambaye anajua kuedit, ile picha ni mbaya, quality ni kubwa, akaingiza katika software akaitengeneza ikawa ni picha nzuri. Lakini una uhakika wa 100% kupata picha yenye quality kubwa ukiwa na TECNO Spark 10 Pro. Alafu anasema processor yake ni G88, ina refresh rate ya 90 Hz. 90 Hz refresh rate ni kubwa, kwamba ukiwa una scroll hivi haitengenezi motion blur. Tuachane na simu kwanza, nia ni kufungua box kujua ni kitu gani ambacho kipo ndani ya box. Okay. Moja kwa moja utakutana na transparent case. Hii hapa. Hii ni transparent case. Alafu kuna sticker ya warranty hii hapa. Anasema miezi 12 jumlisha 1, kwamba ni miezi 13, mwaka mmoja na mwezi mmoja wa niongeza. Pap. Then kuna charge ambayo ni fast charge ya watts 18. Hii hapa charge yake inatumia USB. Alafu kuna box, inaonekana kuna accessories kwenye box. Kuna USB, kuna earphone, kwa jinsi ambavyo kuna icons zimechorwa hapa. Ukifungua hii box kuna tool pin kwa ajili ya kutolea SIM card tray, alafu kuna earphone hizi hapa ambazo ni za audio jack. Simu ina port ya audio jack ambayo ni 3.5 mm. Alafu kuna USB-C, type C. Ni simu ambayo unaweza kuchaji kwa type C, ni USB to USB-C hii hapa ambapo unakuta ndani ya box. Kwa hiyo hivi ndo list ya vitu ambavyo vinapatikana katika box. Haraka utagundua kwamba ni simu ambayo design yake ni nzuri sana. Nimependa. Ni square ambayo ina round, hata uzito wake sio mkubwa sana. Ni simu ambayo iko slim nzuri. Ukiangalia kwa chini kuna speaker, kuna USB port, kuna mic, kuna audio jack. Alafu ukiangalia display yake ni display ambayo ina ukubwa wa inchi 6.8 Full HD. Full HD ni kwamba unaangalia video ya 1080p pasipo shaka lolote ile, hakuna motion blur, unacheza game vizuri, una enjoy. Alafu then material ya nyuma na kwenye camera bumper ni tofauti, ni kama kioo kinawaka hivi, ndio inaitwa star glass. Alafu kuna cameras pale, 3 in 1 wanasema 3 in 1, lakini kamera ziko mbili bana. Good. Hii ndio TECNO Spark 10 Pro.